Naam, mtazamaji, bado tunaendelea kukuletea yale yanayojiri katika maonesho ya 46 ya kimataifa ya Sabasaba. Mimi naitwa Silvano Kaera na leo tumetembelea katika bodi ya utalii na hapa kuna vitu vingi vimekuwa vikionyeshwa na wengi wamevutiwa navyo. Lakini kikubwa na cha kipekee ni gari iliyotumika na Mheshimiwa Rais pamoja na Peter kutengeneza documentary au makala ya Royal Tour ambayo kwa sasa imekuwa ikivutia wawekezaji wengi sana. Na hapa nipo na Dr. Gladstone Mlai, yeye ni kaimu mkurugenzi wa bodi ya utalii, na ninavyokuambia hivi tupo ndani ya gari lenyewe ambalo limetumika na Mheshimiwa Rais pamoja na Peter wakati wa ile filamu ya Royal Tour. Dr. kwanza habari yako na niwapongeze kwa yale ambayo mmekuja nayo katika maonyesho haya safari hii.
Asante sana, asante sana. Kama ulivyotambulisha, naitwa Dr. Gladstone Mlai, ni kaimu mkurugenzi wa masoko kutoka Bodi ya Utalii, lakini hapa kiujumla na niko nawakilisha viongozi wangu wa juu kwenye banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, na ndio tuko hapa, na kama ulivyoona sisi kwa sasa hivi kwa mwaka huu wa maonyesho 46 ya Sabasaba tumetoka kipekee kidogo kwa kuangalia Royal Tour kama Mheshimiwa Rais alivyozindua, alivyoanzisha filamu ya Royal Tour, na sisi tumemunga mkono na tunaendeleza. Na kati ya tarehe 25 mpaka tarehe 30 Watanzania wengi walituuliza maswali mengi, wanatamani sana, wana shauku ya kuweza kuiona gari aliyotumia Mheshimiwa Rais, na sisi tukaenda tukalileta. Kwa sasa hivi tangu jana tarehe 1 liko hapa, nimeona mwitikio watu wengi, wengi wamefurahi sana, picha zinaendelea, selfie zinaendelea, kila mtu anafika hapa anafurahia, na ndio maana tuko hapa na tunaendelea kuhakikisha Watanzania tutakuwepo hapa hadi tarehe 13, na tutakuwa hapa kwa ajili ya na vitu mbalimbali, kuonyesha vitu mbalimbali ikiwemo na hili gari, lakini Watanzania wote wanaruhusiwa kuja kupiga picha kama unavyoona nje ilivyo sasa hivi. Tena sasa hivi imepungua kidogo, shughuli zinaendelea, picha zinapigwa, kila mtu ana shauku ya kuona je, hili gari ni kweli mama au Mheshimiwa Rais alitumia.
Naona shughuli zinaendelea nje.
Na mimi niendelee kuhakikishia waandishi wa habari ndio hili gari alilotumia, na nyinyi mtalionea pale, mtapiga selfie picha. Watanzania wengi wamefurahi, wako hapa, na wale ambao wako nje ya viwanja vya Sabasaba, wako popote pale walipo, mnakaribishwa. Tuko hapa mpaka tarehe 13 kujionea upekee wa Royal Tour. Ndivyo tunavyoendelea. Tunamunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa, ukiachana na gari la Royal Tour ambalo limekuwa kivutio kwa Watanzania wengi waliojitokeza kwenye maonyesho haya safari hii. Kitu kingine kipi bodi ya utalii imekuja nacho ambacho kimekuwa kivutio hasa kwa Watanzania?
Asante sana. Bodi ya Utalii ikijumlishwa na Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zake zote, tunao wanyama mbalimbali kule. Tunao simba wawili dume na jike, tunao swala, tunao twiga na wanyama wengine wengi wengi akiwemo nyoka, ndege, kila aina ya wanyama mbalimbali ambao wako pale. Watanzania wanakaribishwa kuja kututembelea kwenye banda letu, au tunasema maonyesho ya Sabasaba ya 46 kama kawaida yetu kuna zoo ndogo ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Utaona wanyama, nyoka, kobe, hata kukaribia kobe una kobe wana miaka 150 na utamwona simba pale yuko wako pale wametulia. Utamwona pundamilia yuko pale, swala wako pale, pongo wako pale. Njoo ujionee upekee wa wanyama hawa. Kama hujaona kwenye vivutio vyetu huko porini, njoo hapa Sabasaba ujionee nini kilichopo pale na uweze kupata elimu ya kutosha. Tukienda kwenye eneo lingine pia kuna wadau wadogo wadogo, kuna asali, kuna dawa za mitishamba, vyote vile vinaonyesha kwamba kitu gani maliasili inayo na inauza, au ni product zipi zinapatikana kutokana na Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo ukija pale unaweza kupata vitu mbalimbali, vinyago, shanga, asali, nta na dawa mbalimbali ambazo ni za asili. Kwa sisi hapo Idara ya Maliasili na Utalii zimesheheni pale, wanaruhusiwa kuja kutembelea, ni free katika kutembelea maeneo ya asali hizi na maeneo mengine vitu vidogo vidogo ambavyo anaweza kujinunulia kwa ajili ya mahitaji binafsi. Wote wanakaribishwa, wote wanakaribishwa.
Kumbuka kwamba ni maonyesho ya 46 ya kimataifa ya Sabasaba na bado nipo na mkurugenzi wa masoko Dr. Mlai. Dr. labda tukiwa tunaendelea, tunaona hapa sasa tuko kwenye banda la Simba. Tumeona Watanzania wengi wamejitokeza. Kauli mbiu na imegusia Tanzania ni mahala pazuri pa biashara na uwekezaji. Kama wizara mmejipangaje kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira na hasa kwenye upande wa biashara na uwekezaji?
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru. Kama ulivyojionea kuanzia mwanzo hili banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, kama kauli mbiu inavyosema, sisi tumejipanga vizuri katika maeneo makuu manne Ambayo kwa sasa Wizara ya Maliasili na Utalii imetengeneza mazingira mazuri, fursa nzuri kwa ajili ya uwekezaji, hususan maeneo ya wanyamapori au tunasema ni zoo. Popote pale ambapo mtu anataka kuwekeza na akizingatia vigezo vyote vikipatikana, anaruhusiwa kuwekeza kwenye wanyama wanaotakiwa kuwekezwa na yuko huru. Hilo ndio eneo la kwanza ambalo tunahamasisha Watanzania wote, hata kama sio Mtanzania ambaye ana uwezo wa kuwekeza kwenye eneo la zoo anaruhusiwa. Pili, kwenye huduma za malazi. Ukiangalia Tanzania asilimia 32.5 ina eneo la uhifadhi ambalo linamilikiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Katika eneo hilo kuna maeneo mbalimbali ya kuweza kuweka huduma za malazi. Unaweza kuweka lodge, town hotel, tented camp, motel na apartments. Maeneo hayo yapo ndani ya hifadhi zetu zote 22, ndani ya maeneo ya akiba, National Park, Game Reserve, Game Control Area, hata eneo la Ngorongoro nao kuna maeneo ya uwekezaji. Pia tukijumlisha katika maeneo ya misitu, maeneo hayo yapo na ndio eneo za uwekezaji, fursa za uwekezaji. Lakini kwa upande mwingine kuna haya maeneo ya au fursa katika huduma za utalii, tunasema ni tour operator, travel agent na hunting activities. Yote hayo ni maeneo ya uwekezaji au maeneo ya fursa za biashara. Nikiongezea la kipekee kabisa ni maeneo ya misitu. Kuna fursa za uwekezaji za biashara kwenye mambo ya asali, nyuki, kwenye maeneo ya nta, vitu vyote vinavyotokana na misitu au maliasili. Haya ni maeneo ambayo Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia viongozi wetu wamejiweka sawa, tuko imara katika kushirikiana na kuhakikisha kwamba tutasonga mbele kulingana na kauli mbiu ya uwekezaji biashara, fursa za biashara na uwekezaji. Haya ndio. Lakini nimalizie kwa kusema Watanzania wote mnakaribishwa. Maonyesho ya Sabasaba tumewaletea wanyama kama mlivyoona, simba ndio kila mtu hapa anasema anataka kuja kumuona simba. Umeona simba kwa wawili sasa hivi wamekaa, wamekusha kula, wameshiba, wanasubiria Watanzania wote walioko hapa kuweza kutembelea na wanyama wengine wengi ili kuweza kufurahia hapa. Ndugu waandishi wa habari, waambieni Watanzania wote waje. Tuko hapa hadi tarehe 13 mwezi huu wa 7 2022. Asante sana.
Tumeona hawa wanyama kwa kuwasikia hivi wakiwa katika maeneo ya porini watu wanaogopa sana, lakini huko wamekuwa kivutio kikubwa, watu wengi wamejitokeza kuwaangalia. Usalama wa kuendelea kuwalinda ukoje? Mmejipangaje katika hilo?
Ukisikia Wizara ya Maliasili na Utalii, ni kweli wizara kwa sasa hivi unavyoona ni ina kitu kinaitwa jeshi usu. Wameimarika na wataalamu wetu wameivishwa vizuri. Ukiona kama wameweza kumtoa simba porini, kumtoa wanyama wote huko porini hadi kufika hapa, mimi kwa 200% sio 100, 200% wako imara, na ndio maana unavyowaona hapa wamejiandaa vizuri, wako wataalamu wanatuhakikisha usalama huko hapa masaa yote 24 na hata siku zote tarehe 13 wako imara mchana na usiku. Tunao shift za mchana, shift za usiku. Hata unavyoona hapa kuna wengine wamevaa kiraia hapa, lakini wako makini. Simba wanaweza kama wapo wataalamu wote hapa. Niwahakikishie tu Watanzania wote, njoni, oneni wanyama wote walioko hapa, muwe free kabisa. Hakuna chochote kitaweza kutokea. Wataalamu hapa. Ndio maana ukienda kila kibanda, kila kikiwa hapa unaona mtaalamu wetu amekaa. Kuna amevaa hivi, yuko fit. Hata wale wanyoka pale, wataalamu wa nyoka wengine wanaona kama cobra yule. Huyu nyama tatu, huyu nyoka atang'ata watu au historia hii, lakini mtaalamu yuko pale. Anamshika vizuri, anamhudumia na Mtanzania yote yuko free. Wakaribia kupata maelezo mazuri, namna gani ya kukamata wanyama wetu, namna gani ya kuwatibu, namna gani ya kufurahia. Kwa hiyo wote pamoja tuko hapa, wakaribie sana.
Shukran sana. Mtazamaji, ni mkurugenzi wa masoko Dr. Mlai. Tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na namna ambavyo Tanzania imejitokeza, wao kama wizara wamejipangaje katika kuendelea kuboresha mazingira ili kuwavutia wafanyabiashara wengi zaidi pamoja na wawekezaji. Kwenye banda hili la Simba tulilopo, ikiwemo mimi shabiki wa Simba, nipo kwa Simba mwenyewe. Watu wengi sana wamejitokeza hapa kuangalia, lakini wao kama wizara wamejipanga katika kuhakikisha usalama wa wanyama kama hawa, wanyama wakubwa ambao wanavutia raia wa Tanzania na raia wa kigeni pia wanakuwa salama. Mimi naitwa Silvano kutoka katika banda la Maliasili na Utalii. Tukutane tena wakati mwingine katika maonyesho ya 46 ya Sabasaba.